Baba, nakushukuru kwa ajili ya mawasiliano haya ya kwenye audio, ya video, ya kule YouTube. Baba, naomba ukayasimamie na kila mmoja akapokee sawasawa na mapenzi yako. Kila mmoja Bwana Yesu akuone wewe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, majini, mapepo yanayosimama ili kuzuia watu kutokuelewa, naondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba Roho wako sasa akafunike kila mmoja mahali hapa na akufundishe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Basi naomba kila mmoja unisikilize kwa makini sana hiki ambacho nitakifundisha. Hakikisha kabisa unanisikiliza kwa umakini vizuri sana. Kule kwenye audio nafikiri kila mmoja unanisikia vizuri. Kama unasikia sema tu amina.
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 Sawa. Hebu leo niongee au nifundishe kuhusu kujua sauti ya Mungu na ya shetani. Kuijua sauti ya Mungu na shetani. Kama unaandika, utaandika kabisa kuijua sauti ya Mungu na ya shetani. Maana Mungu huwa anazungumza, hata pia Ibilisi huwa anazungumza, au shetani pia huwa anazungumza. Wote hawa wanakusemesha. Na kabisa tuna Wakristo wengi ambao wamepotea katika maisha kwa sababu walijua ni Mungu ndio amewaambia, lakini kumbe sio Mungu amewaambia, ni Ibilisi ndio amewaambia. Na kabisa mtu akajikuta amepoteza ndoa yake, mwingine kabisa akapoteza kazi yake, mwingine ni biashara, mwingine uchumi, mwingine hata ni madhabahu, kanisa lake akalipoteza. Kwa nini? Alisikia sauti ikimwambia, lakini huyu mtu hakuwa anajua kwamba sauti hii ni ya nani, akajua ni ya Mungu, kumbe sio ya Mungu. Kwa hiyo naomba kabisa mnisikilize kwa makini sana. Yaani hata usisinzie leo, unisikie vizuri kabisa hapa, maana nataka niwasaidie watu wa audio, watu wa video, watu wa kule YouTube. Anasema kwenye kitabu kile cha Yohana 10 kwamba kondoo wanaijua sauti ya nani? Ya mchungaji. Na mchungaji pia anajua sauti ya kondoo wake, yaani anajua hawa ni kondoo wangu. Lakini pia kwenye hii Yohana 10 pia anaongea kuna kondoo wa zizi hili na zizi lingine, lakini kondoo wote hao pasta wao ni huyu ni mmoja. Kwa hiyo jambo la kwanza ili uweze kuijua sauti ya Mungu ni wewe umjue Mungu. Ili ujue kabisa hii sauti ni ya Mungu, cha kwanza ujue Mungu ni nani, umjue Mungu. Lakini pia ujue na tabia za Mungu, maana Mungu anazungumza kwenye tabia zake. Shetani pia anazungumza kwenye tabia zake. Kwa kuna sauti ikija, alafu kiangalia kabisa imekuja kwa uwepo wa tabia ambao sio wa Mungu, kama hapa sio Mungu huyu, hapa ni mwingine. Mimi leo naongea hapa, Mama Sesi huyu, hata akiwa mtaa wa nane huko akiongea atajua huyu, mama huyu, mama huyu. Na mwingine kabisa akaja labda akaamua aigize act sauti yake. Nazijua terminology za kwake, najua vitabia vyake kwenye kuongea. Najua huyu ameigiza, lakini huyu sio mwenyewe. Kwa nini? Naijua sauti ya kwake. Kwa njia gani? Nazijua tabia za kwake kwenye uongeaji. Bwana asifiwe sana. Hata wale pia ambao tayari mmekaa na mimi muda mrefu, si ndio? Hata mkasikia audio mahali fulani inaongea, mtajua tu huyu atakuwa ni mtumishi huyu. Huyu atakuwa ni Jacob huyu, lazima tu. Kwa nini? Muda ambao tumekaa wote tunazungumza, tunafundishana, sauti yangu ikisema mahali fulani, hata ni mtu labda ni mtu ameamua kuigiza sauti yangu, lakini anavyoongea na anavyotoa maneno, kweli hapa kuna kitu. Haleluya. Na wewe ni hivyo hivyo, lazima kwanza mjue Mungu ni nani. Haleluya. Mimi kabisa naomba nisiongee mimi kabisa leo. Biblia ndio iongee yenyewe. Kuna siku kabisa nikamwambia Mungu ni nani? Ni kweli kabisa. Biblia imesema kwamba Mungu hafanani, si ndio? Asifananishwe. Lakini Yohana Mtakatifu, Yohana yule mtume wa nani? Mtume wa Yesu. Yeye wakati ametupwa kule Patmo, ndio akaona kwamba kule mbinguni kuna viti vya enzi viwili. Kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo. Kwa hiyo hapo kale Mungu alikuwa hana kiti according to the Bible. Kutokana na Biblia, huko mwanzoni Mungu alikuwa hana makao, alikuwepo lakini alikuwa hana kiti. Lakini baadaye ndio akaja akaumba mbingu na nchi, alafu kwenye mbingu pakawa na viti vingapi? Viwili. Hebu naomba nisongee hapa tu tuyathibitishe haya kwa maandiko. Hebu fungua kitabu kile cha Ufunuo Yohana 22. Hebu nisome mstari ule wa 3. Tena ngoja nisome mwenyewe. Anasema wala hapata kuwa ngoja nianzie mstari wa 3 ndio sawa. Anasema hivi, mstari wa 3, Ufunuo Yohana 22 nasoma kuanzia mstari wa 3. Huyu ni Yohana anazungumza akiwa Patmo. Kila mtu hapo nisikilize hapa, maana ni Biblia ndio nasema, sio mimi, ni Biblia. Anasema hivi, wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu, sawa, na yaani ukisikia neno na ni kiunganishi, na cha mwana kondoo kitakuweko ndani yake, na watumishi wake watamtumikia, nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso. Umeona wingi vya nyuso, sio kipaji cha uso, vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru. Anasema kuna viti vya enzi viwili, cha kwanza ni cha Mungu, cha pili cha mwanakondoo, alafu sisi hapa tutatumikia vile viti cha Mungu na cha mwanakondoo. Sawa sawa. Kwenye Ufunuo wa Yohana tena pale, hebu nenda 4:3. Okay. Ufunuo wa Yohana 4:3. Hebu tu hapa nisome mwenyewe tu. Nisikilize kila mmoja hapa ili mjue mnachokiabudu, mjue nani ambaye mnamwabudu. Ufunuo wa Yohana 4, huyu ni Yohana anasema 4, naanzia mstari wa pili. Anasema na mara nalikuwa katika roho. Huyu ni Yohana anasema nilikuwa huko rohoni. Anasema natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti, naye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki. Umeona? Kwa hiyo kumbe kiti cha kwanza kina mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Mjibu ni Yesu. Kwa tayari cha kwanza kina mtu, si ndio? Au kina uwepo wake. Cha pili, naye aketiaye kwenye kile kiti cha enzi alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki. Yaani mithili ni kwa mfano, yaani sio jiwe, ni kwa mfano, si ndio mwalimu eh? Mithili kwamba ni kwa mfano wa jiwe la yapsi na akiki. Sawa sawa eh? Sasa huyo ambaye anasema hivi ana muonekano wa jiwe la yapsi na akiki. Ukienda tena kwenye Yohana Mtakatifu 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwa hiyo kumbe yule aonekanaye pale ana nini? Neno au ni neno. Sawa sawa. Lakini pia Yohana 4 mstari wa 23 anasema Mungu ni roho. Sawa? Kwa hiyo kumbe yule ambaye ameketi pale pia ana nini? Ana roho au ni roho. Kwa hiyo Mungu ana mambo mangapi? Mawili. La kwanza ni neno, la pili ni roho. Mnanielewa vizuri eh? Mnisikilize hapa mbele. Kila mmoja msikilize. Yaani kabisa kisha leo unanisikia vizuri hapa. Maana hutayumbayumba tena. Sauti ya Mungu utaijua vizuri. Kwa hiyo Mungu ana neno, lakini pia Mungu ana nini? Ana roho. Nikitumia lugha ya kibinadamu, hebu nitumie lugha ya ubinadamu. Nataka niongee vizuri. Natumia lugha ya kibinadamu. Yaani mimi mwanadamu tunaongea, sio Mungu wala sio Biblia.
Kwa maana zaidi kwamba Mungu ameumbwa na vitu ngapi? Viwili, roho na neno. Hivi viwili ukivichanganya ndio Mungu unampata hapo sasa. Kwa hiyo kumbe kuna maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini pia kuna roho za nani? Za Mungu. Sawa? Sema sawa, sawa. Kwa hiyo kumbe kuna maneno ya nani? Ya Mungu na roho wa Mungu. Sasa maneno ya Mungu yakoje? Anayekuja kuongea na wewe, je, anaongea kwa neno la Mungu? Anaongea kwa roho ya Mungu? Anayetenda anatenda kwa neno la Mungu? Anayetenda anatenda kwa roho wa Mungu? Hapo usidanganywe. Usidanganywe hapo. Maana sauti ya Mungu utaijua kwa neno la nani? La Mungu. Sauti ya Mungu utaijua kwa roho wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mimi Steven Jacobo sitapotea kwenye maisha. Kwa sababu gani? Najua maneno ya Mungu anasema hivi, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu mtazaa sana. Sawa sawa. Mungu hana mwili kama huu. Sawa? Nakuja Steven Jacobo hapa, ndio Mungu yuko ndani yangu. Kwa hiyo ninapoongea hapa, mtu kondoo wa Mungu anajua okay, anayeongea pale mbele sio Steve yule, yule sio yeye kabisa, pale sio yeye, ni Mungu anaongea. Hapa anaongea Masesi, Vulfida, pale sio anaongea pale. Kwa nini? Ni Mungu ndio anaongea. Kwa nini? Amejaa ndani yake. Kwa njia gani? Kwa Roho. Nataka muelewe vizuri hapo sauti ya Mungu inapokuja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Ibilisi pia naye ni hivyo hivyo. Ana maneno yake, ana roho zake. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu ni Mungu aliye mwema. Sawa sawa eh? Mungu ni Mungu aliye mwema. Sifa ya kwanza ya shetani, shetani ni baba wa nani? Wa uongo, ni muovu. Kwa hiyo kuna neno kabisa kwako itakushukia, lakini linapokuja itakuwa lina roho hizi ambazo nimehitaja hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe pia hapo ulipo jifanyie utathmini. Angalia matokeo ya maisha yako. Huu ni mwaka wa 2024. Angalia tangu Januari mpaka leo hii ni mwezi wa 9. Angalia matokeo ya miezi 9 hii. Nini ambacho nakiona? Ukiona tu yale ambayo unayaona ni maovu yako mengi, ujue shetani yuko ndani yako au anakuzunguka. Narudia tena, narudia tena. Kila mtu unisikilize hapa. Kila mtu unisikilize hapa. Mimi hapa nilipo nataka nijiaudit, nijifanyie tathmini. Je, niko na Mungu? Anasema kwenye Wagalatia 5:21 pale kwamba tunda la Roho ni hili, ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni utu wema, ni fadhili, ni imani, ni pole kiasi. Matokeo ya Roho wa Mungu nikiwa naye. Sasa nataka nijitathmini. Naangalia mwezi wa kwanza mpaka wa 9 leo hii maisha yangu yakoje? Kama naona kuna maovu yapo, kama naona kuna shida zipo, kuna dhiki zipo, nisijidanganye. Natembea na shetani, natembea na roho wa shetani, niko na yeye. Nifanye namna yoyote nimtoe. Nikiangalia watoto wangu kama kuanzia mwezi ule wa Januari mpaka leo nikiangalia wao ni kuumwa tu, kuumwa, kuumwa. Najua kabisa so hapana, niko na shetani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaangalia, najiangalia mwenyewe kwamba nini ambacho nakiona. Je, ni matunda ya Roho? Kwa sababu Mungu ni Mungu aliye mwema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndio maana hata jana juzi kuna video nimeweka kule YouTube. Watu hawajui sauti ya Mungu inapotembea. Nimeongea kitu tangu tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2023, nikaongea kuhusu habari ya siasa za Tanzania zitakuwaje, Chadema na CCM, nani anakwenda kuwin battle, nani anakwenda kushinda.
Na kabisa pakawa na option Chadema ili washinde wasiguse marefa, CCM na wenyewe ili washinde watulie katika nguvu. Nini imetokea juzi hapa? Kabisa agizo limesema kabisa, agizo kabisa limesema kwamba Chadema wakitaka kuwa na nguvu waipige CCM kwa ujumla. Yaani wao kama chama, wanatakiwa waishambulie CCM kama CCM ilivyo complete, sio wachague mmoja mmoja kwamba tumpige rais hapa, tumpige waziri wa mambo ya ndani hapa, sijui tupige polisi. Waipige CCM complete kama ilivyo yote, wasishambulie wasimamizi, maana nguvu yao ipo kwenye kupiga hawa. Juzi hapa wametandika hawa marefa wale, sasa hivi ni wao fanyaje, wapoteza nguvu. Lakini pia hawa watu wa Chadema hawa hebu tu niongee kwa sababu wako katika nchi yetu hii, na mimi sio mtu wa chama, mimi sio CCM wala sio Mchadema, na naongea kabisa hapa ili kuwasaidia, kwa sababu mwisho wa siku lazima wakae mezani, lazima wakae mezani wale wawili wale wapatane na watengeneze nchi. Hebu mmoja anisomee kitabu cha Methali 26. Hebu nisomee Methali 26 mstari wa 4 na wa 5. Hebu soma Methali 26. Natumika? Haya. Methali 26. Hamna Biblia nyinyi? Haya, Methali 26 nikusomee kitabu kile cha, na kabisa hapa mnisikilize nyinyi. Kuna watu kule YouTube mnaongea vitu ambavyo sivyo. Nawasaidia hapa, mnisikilize. Methali 26 nasoma mstari ule wa 4 na wa 5. Anasema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akafanana na wewe. Mstari wa 5, umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Umeelewa mstari? Umeelewa mstari vizuri unapoeleza? Narudia tena, anasema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akafanana na wewe. Mimi siwezi kumjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, ili mimi na yeye tusije tukafanana. Lakini mstari wa 5 anasema hivi, umjibu tena mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Kwa hiyo ili huyu mpumbavu asije akapata hekima kwake, kuna wakati lazima umpelekee ujinga. Sasa mimi naambia hawa watu wa Chadema, kama kabisa kila siku mnalalamika kwamba hawa watu hawafuati utaratibu, kwa nini na nyinyi mfuate utaratibu? Hivi mnaelewa vizuri eh? Yaani wewe kila siku unalalamika kwamba hawa hawafuati utaratibu, kwa nini na wewe ufuate? Nisikilizeni vizuri. Kuna wakati kichaa anafanya ukichaa, hawezi kukuelewa yule kichaa mpaka uingie kwenye anga zake za ukichaa. Kichaa anainua jiwe anakupiga wa, si ndio? Ukimwambia wewe kichaa, acha ukichaa, acha ujinga, hakuelewi. Na wewe inua jiwe mtwange wa, ataelewa kwamba hii si saa ya ukichaa. Mnisikilize na mnielewe. Yaani tuna kichaa mtaani, sawa eh? Tuna kichaa mtaani. Anapiga watu, anainua fimbo, anatandika watu, si ndio? Nawaambia wewe kichaa, acha kichaa, usipige watu. Yeye hakuelewi maana ni kichaa. Ingia kwenye anga zake. Maana yeye wakati anafanya ule kichaa, jinsi ambavyo yeye anajiangalia kana kwamba ana hekima kuwapiga. Sasa wewe ingia kwenye anga yake ya ukichaa, na wewe chukua kiboko, kamweke, muweke nje. Atakapoumia ataacha ukichaa. Ndio nawaambia hawa watu wa Chadema kila siku nalalamika, tangu mwaka 2010 nalalamika tu, hawafuati na nyinyi msifuate. Mtumishi anachochea, sichochei. Ndio maandiko yanasema hivyo.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni sauti ya nini? Sauti ya nani ya huyu? Sauti ya nani hii? Ni sauti ya Mungu. Kwamba kuna jinsi ya kudili na mtu ambaye hana akili. Kuna jinsi ya kudili na mpumbavu. Kuna namna ya kudili na mjinga. Kuna jinsi ya kudili naye. Kuna jinsi ya kudili na mtu mwenye hekima. Usidili na mtu mwenye hekima kama mjinga. Dili naye kwa elimu. Ndivyo Methali anavyosema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu inaposhuka inaelekeza. Haleluya. Haleluya. Walimu wanafahamu, walimu ambao kabisa wanafundisha wanafunzi wanajua. Mwanafunzi unapomwelekeza mara ya kwanza haelewi, mara ya pili ameelewa, alafu anafanya makusudi. Hebu walimu niambie, baada hapo mnachukua hatua gani? Jibu kwa nguvu. Chukua bike, jibu kwa nguvu. Hiyo hapo. Jibu kwa nguvu. Narudia tena hili swali. Mwalimu kabisa, una wanafunzi pale shuleni. Umewafundisha mara ya kwanza hawajaelewa. Ukamsogeza karibu, ukamfundisha vizuri mtoto akaelewa. Alafu kesho anafanya makusudi kufanya ujinga. Mwalimu unachukua hatua gani? Nisaidie. Kiboko. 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 Ni kiboko. Sasa kama hawa Chadema mmekaa na watu vikao vikao hawaelewi. Yaani Chadema wanatakiwa wampate mtu ambaye anajua ili waelewe. Yaani mtu mwenye akili kama ili waelewe. Marekani leo hii wameelewa. Wameelewa kwamba tuishi kwa amani. Wamewaelewa Waislamu, wamewaelewa kwamba hebu tuwaache hawa waishi mambo yao, wamewaelewa. Kwa sababu mwanzoni hebu niache huko. Niache. Ambazo nakufundisha ujue jinsi ya kudili na maisha. Usidili na mjinga kama mwenye akili, na usidili na mwenye akili kama mjinga. Kuna jinsi ya kudili na watu. Bwana anapokuinua kuwa kiongozi, lazima pia ujue. Ndio maana kuna magereza, si ndio? Si kwa hizi, si ndio? Za nini zile? Ni viboko vile, tandika. Huyu mtu mtaani kaambiwa asikii, chukueni, mfungeni maisha, pelekeni kule, afungwe huko atulie. Kwa nini? Anasumbua mtaa. Mtaani kuna wastaarabu, si ndio? Mtu kabisa amejenga kabisa vizuri nyumba yake mahali, amekaa na familia yake anaishi vizuri. Anakuja mtu hapo anaiba. Kashaona na mwenyekiti na balozi kamuonya, kaona na mwenyekiti hasikii. Anachukuliwa wapi? Huko. Akafungwe ili aelewe. Hivi mnaelewa lakini? Yaani nyinyi wa Kristo hamjui kudili na ulimwengu, hamjui. Hamjui kudili na ulimwengu. Mimi unjie na ukichaa, na dili na ukichaa wako. Na dili na huo, yaani ukiingia kwa hekima tutaenda. Ukiingia kwa ukichaa tutaenda kwa ukichaa. Ukiingia kichawi tutaenda hivyo hivyo. Ili usije ukawa na hekima machoni pako. Ukaanza kujisifia kwamba ndio, au ujisifia hapa. Hapa hamna kujisifia, hujisifii. Huwezi mtukuza ibilisi. Huwezi mtukuza ibilisi kwenye maisha yangu hata mara moja. Na wewe pia uwe hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikamwambia hivi Jumatano, katika ulimwengu issue ni kuwa na nguvu. Issue ni kuwa na nini? Kuwa na nguvu. Akili ndio inafuata, yaani nguvu ndio inaanza, alafu ndio akili inafuata. Ukifunga wiring hapa, si ndio? Alafu hamna umeme, haisaidii. Jua kwanza kuna mahali kuna umeme, alafu ndio uje ufunge wiring, ufunge na mataa hapa na mamixer na maspika. Ni ujinga, unafunga wiring hapa, unaingia gharama, funga mataa, nunua maspika haya, mamixer ufunge, alafu hamna umeme. Ni ujinga. Lakini mwenye akili cha kwanza anaangalia nguvu iko wapi? What is the power? Ndio issue ambayo hata leo hii naongea hapa, naambia hata Gwajima hivyo hivyo. Yeye ni mteule wa Bwana, lakini asikae tu hivi, lazima create power. Sisi hawezi kuelewa. Sisi ndio wenye kujua kwamba hivi Mungu amesema ni huyu, kwa sababu okay, jamani, si kweli lakini si kweli? Kwani Mama Samia si Muislamu?
Si ndio? Si anaapa kwa msafu, si ndio? Huo msafu unasemaje kuhusu uongozi? Unasemaje kuhusu uongozi? Si anaapa na pale, maana mamlaka zake yeye za kiroho za nani? Za Waislamu. Sasa mbona hawamkemei? Mbona hawaambii? Mnaelewa vizuri eh? Hatumsemi rais, ila nataka muone Qur'ani yenyewe inasema kiongozi wa mwisho ni mwanaume, top ni mwanaume. Sisi Wakristo ndio tuna afadhali kwamba aliye na utayari. Sisi Wakristo aliye na utayari, si ndio? Yaani katika uongozi wa top wa juu kabisa Mungu amemweka mwanaume. Mwanaume akiwa hayupo ndio anako mwanamke kwa mpito, kama Esther, kama Debora, kwa mpito, maana hakuna. Na hii kwa sababu za uumbaji. Wanawake wana huruma. Kuna mahali hapatakiwi huruma. Sasa wamama wana huruma kwa sababu ya uumbaji. Wamewekewa ile kitu kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa kumsikia Mungu utamsikia wapi? Kwa tabia zake. Sasa zipi? Ndio hizi hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nakushauri hata wewe umekaa hapa. Jambo la kwanza kwa maisha, tafuta power kwanza. Tafuta nguvu kwanza. Tafuta nguvu kwanza. Kuna watu watakuelewa siku ukiwa na hela. Kuna watu leo hii hapa unaongea vitu vya msingi hawakuelewi. Kwa hiyo huyu mtu hana hela huyu, atasema nini huyu? Mbona mwenyewe asijikwamue? Ndio. Haleluya. Kuna baadhi ya makabila kama huna hela wewe ni mjinga tu. Yapo makabila haya, yapo kabisa, sitaki kuyasema, yapo. Ukiwa huna hela wewe ni mjinga kama wajinga wengine tu. Ingawa wewe ni mwenye akili, lakini kwa makabila haya wewe ni mjinga tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ili kabila uliongoze, tafuta hela kwanza, maana kwa wao wanaheshimu nini? Hawaheshimu mawazo ya mtu, hawaheshimu. Wanaheshimu pesa. Tafuta hela sasa. Kama lengo lako ni kuwa kiongozi wapi? Kwa hilo kabila. Kabila lingine wao ni nguvu za rohoni. Kama nguvu za rohoni hawakuheshimu, hawakujali. Tafuta sasa hiyo nguvu kwanza uwe nayo. Si ndio? Kwani hamkuona Lowassa? Hamkuona Lowassa? Nchi yote iligeuka kwake. Ilikuwaje? Alijua kwamba ili nishike hii nchi, ili nishike hii nchi, nitafute nguvu. Nguvu gani ya watu? Naitolea wapi? Nisiseme. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hii sauti ya Mungu sasa ina mazingira yake, inakujaje? Sawa sawa eh? Naomba msikie vizuri hapa sasa. Au kwa ile kote nimeongea tu ili pia ujue kanuni za maisha. Sauti ya Mungu ina mazingira yake. Sawa sawa eh? Sauti pia ya Ibilisi pia ina mazingira yake. Mazingira ya kwanza kabisa, mahali ambapo kabisa unajua mazingira haya hapa Mungu lazima aongee, ni kitabu cha Mwanzo 1 ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 31. Mungu akasema, akasema, akasema. Yaani Mungu anaongea. Anaongea Mungu kwenye mazingira yapi? Ya uumbaji. Mahali popote penye uumbaji Mungu lazima azungumze hapo, lazima aongee. Nisikilize. Mahali popote penye uumbaji Mungu lazima ataongea hapo, lazima ataongea. Kwa hiyo wewe unajua fika hapa, mbona hamna uumbaji wowote? Alafu eti Mungu amesema. Mungu gani huyu? Nanisikia vizuri eh? Nanisikia vizuri eh? Yaani wewe kabisa ni mama au ni baba, ndio unaingia kwenye ndoa. Sasa wataka uumbe ndoa yako. Wakati tu umeanza kuyafikiria hayo, Mungu ataanza kuongea na wewe. Kwa nini? Umeweka mazingira nini? Mazingira ya uumbaji. Ndio maana Mkristo anayetaka Mungu aseme na yeye atengeneze kwanza mazingira ya uumbaji. Ule uumbaji ndio unafanya Mungu aseme, jamani, sio mimi nazungumza hapa, sio mimi. Sio mimi. Ni Biblia yako hiyo iliyoshika. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anasema na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Akasema kuwa na, anazungumza kwenye mazingira gani? Ya uumbaji. Nataka niumbe nini? Business, biashara yangu ikae vizuri. Pale pale tu Mungu huyo anasema. Na mazingira hayo tena. Okay. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Mungu anasema kwa kupitia agano. Hebu hii nisome. Mwandike, mwandike, mwandike kabisa, kabisa mwandike. Mungu anasema kwenye mazingira ya uumbaji. Ya pili, Mungu anazungumza mahali penye agano. Mungu haongei ovyo ovyo tu hivi. Haongei ovyo ovyo. Hata mimi pia ninavyoongea hapa, mtumishi wa Mungu, siingii kila mahali ovyo, naingia mahali penye agano. Mahali ukiniwekea agano na Mungu tunaenda. Kabisa watu wengine kabisa wananichukulia kawaida. Mimi saa na kugeuka hutaamini. Yaani saa na kugeuka hutaamini. Yaani kama kabisa umemchoka choka vizuri, alafu hamna agano, saa na kutoka hutaamini. Maana mimi ni mtu wa Mungu, nakaa kwenye maagano. Kama nani? Kama polisi. Polisi kabisa unaweza kukaa naye vizuri, mkajenga urafiki, ngoja afike pale kituoni ndio utaona anarudi kwenye sheria yake. Na mimi ndivyo hivyo. Hebu msome hapa kitabu kile cha kitabu cha Mwanzo 2. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 2, hebu nisome mstari ule wa 15. Sikiliza, anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Sikiliza hapa. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema. Msikilize hapa, msikilize hapa. Narudia, narudia, narudia tena. Mwanzo 2 mstari wa 16 anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema. Mungu akazungumza akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Mungu ameongelea wapi? Kaongelea wapi? Kaongelea wapi? Tujibu. Tujibu. Mungu ameongelea wapi? Sasa nitafunga ibada sasa. Kama sasa tuelewani hapa, tuko busy, tutafunga ibada hapa, turudi nyumbani. Nataka ninavyoongea hapa tuwe wote hapa. Sio akili zinakuwa nyumbani, tuwe wote hapa. Turudie. Mwanzo 2:16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda hayo huo hakika utakufa. Mungu ameongea kwenye mazingira yapi? Ya bustani. Kwenye nini? Kwenye bustani ya Edeni.
Bustani ya Edeni.
Maana Mungu kuna mahali anapoongelea, lakini wapi? Kwenye kutoa maagizo, agano. Hata wewe pia usiishi na mtu bila agano. Usishirikiane na mtu bila agano, utaumia. Utaumia. Wanaoumia ni watu ambao wanafanya mambo bila maagano. Wanaoibiwa ibiwa ovyo, wanaotapeliwa kwa sababu wanafanya mambo hawana maagano. Weka maagano. Lugha ya mtaani, mikataba. Maana mtu akikuibia, wewe una agano eh? Naenda tu hapo mahakamani, mtu anakamatwa, anarudisha stari. Wanaoibiwa. Kuna mtu mmoja alikujaga hapa eti ananiuzia waya mrefu tu, mkubwa mzuri wa mic. Kaiba, si kuna kanisa liko hapa hivi la huyu bwana hapa, huyu. Huyu hapa sijui nani, sijui sauti nani, sijui huyo. Kaiba waya kule, ni mrefu kweli, analetea hapa. Mtumishi, huyu hauna shida. Nikamwambia mimi nakuaminije wewe? Ah, mimi bwana unajua siwezi kuuzia kitu cha uongo. Yaani mimi kabisa nikuamini tu hivi hivi. Kabisa hivi. Haya.
Basi nikamwambia basi huu waya basi nataka uupime nijue ni mzima. Mtumishi, mimi kabisa siwezi kuuzia waya mbovu. Ha? Kirahisi hivyo. Kirahisi hivyo. Lazima tufanye agano, unithibitishie kwamba je, huu waya ni mzima na je umetoa wapi? Usije baadaye ukaletea shida. Kaletea shida hapa. Nikamfukuza hapa akaondoka, mbona asante we, nenda. Nenda basi. Kwa sababu gani? Najua mazingira ya mtu kuibiwa, mtu kupigwa ni pale ambapo hamna maagano. Mungu anaongea kwenye maagano. Sehemu ya kwanza uumbaji, ya pili maagano. Mungu hawezi mimi kunisemesha nje ya agano lake, yeye na mimi hawezi. Atakayeongea hapo ni shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Chunguza tu hata wewe mwenyewe. Kama kila siku wewe ni mtu wa kuibua, angalia jinsi ambavyo unafanya biashara, utaona tu. Kufanya maagano, waenda kichwa kichwa. Mwanadamu muda wote anaweza kubadilika pa. Ndio maana huwa nawaambia hata mabinti, usikae na mwanaume miaka 5 hamjafunga ndoa. Atakuuliza, kuna siku atakuuliza. Kwa sababu ndoa ukishafunga, hata siku akisema naondoka, unaondoka, haya njoo tukae mezani tugawane vitu. Njoo tukae. Umenipotezea muda miaka yote hiyo. Mpaka na watoto nimekuzalia 5 6. Hapo naondoka, unaenda wapi? Njoo tukae. Si ndio? Huna ndoa. Huna ndoa. Anakuja binti mwingine, anakuja hapo anaolewa, na kabisa na vyeti anavyo yeye. Wewe nyumbani kule unalia. Mali zote zinakuwa ni za kwake. Huna haki tayari. Unakaaje kwenye mahusiano miaka mitano miaka mitano una ndoa? Tunaambiana, najua ndio kuna wengine mko hapa pia najua mko hivyo, lakini sasa unakaaje 5 years without marriage? Hamna mkataba, hamna agano. Kweli eti Moses, ni kweli? Haiwezekani. Kabisa mtu anabeti, I have a boyfriend. Binti huyo unamkuta. Au kijana wa kiume na girlfriend, sisi katika uchumba tumekaa miaka 8, yaani kama sifa, yani kama sifa. Mimi naye kwenye uchumba miaka 8 ya uchumba, hapa bado ndoa, kama sifa. Kumbe ni ujinga huo. Haleluya. Mungu hafanyi chochote bila agano. Mungu ana mpango kabisa wa kumwinua Abrahamu. Cha kwanza anamwambia hivi, nenda mbele yangu, nitafanya agano na wewe, nitakubariki na kuinua. Yaani Mungu hamfanyi Abrahamu kuwa tajiri kabla ya agano. Agano kwanza, alafu ndio Mungu anamuinua. Hata mimi mwenyewe pia naongea na watu wengi, siombea watu huko duniani bila agano. Na kuombea alafu ili wewe mtumishi, naumwa, unajua unaumwa wewe sio mimi, wewe sio mimi. Cha kwanza tukae chini, agano kwanza na kuombea upone, alafu mtumikie Mungu. Uko tayari? Ah, unajua mtumishi na ya kwangu, nenda kaumwe huko. Ndio niko hivyo. Ndio hivyo. Agano kwanza, agano kwanza. Ah, mtumishi, unajua hali yangu ya uchumi ni mbaya. Sawa, na kuombea, nitakufundisha uwe na pesa. Sawa, lakini cha kwanza agano. Nataka nikusaidie uwe na pesa, alafu usiende fanya maovu, ukae na Mungu, utembee naye. Agano. Niko tayari? Basi njoo tuombe. Tunaanza process. Fanya maombi ya kufunga, kusali, mikesha. Kwa nini? Tayari tuna agano. Sasa hili agano ukilivunja sasa, huyu ameniombea tu. Baada ya kunichukua alafu niende. Nenda. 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 Kitu kinapinduka huko. Kuna bwana mmoja hivyo hivyo akajifanya na akili. Akaniingiza, yaani kwa akili yake kwamba kaniingiza kingi. Kaambia sawa, nenda. Nenda. Sasa hivi hata suruali hana. Hata suruali hana. Hata kiatu, yani kiatu kimeisha hapo nyuma, kimechakaa, hana. Lakini mwanzoni alikuwa milionea. Kwa nini? Kavunja agano. Anafikiri kama ni rahisi anaingize kingi, nimuombee, ashike alafu aishie. Akaishia kweli, ikamkuta kule. Mpaka mtu wake akaondoka, akachukuliwa. Maagano hayo. Sisi watumishi wa Mungu kazi yetu ni kuwatoa watu kwa ibilisi waje wapi? Kwa Mungu.
Mnisikilize, naongea na watu wazima hapa kiroho, na siongee tena maneno ya maziwa. Kama naongea maneno haya, so sasa hivi naongelea level hapa juu. Hata wewe pia ni hivyo hivyo. Usifanye kitu bila mkataba. Usiuze kitu bila mkataba. Bahati nzuri hii nchi ina mpaka balozi. Unauza hata ni baskeli, hata ni TV. Mwita balozi, balozi yeye bana njoo. Huyu bwana huyu namuuzia nini? TV. Sawa? Shilingi ngapi? 70,000. Haya sawa. Mimi fulani ninamuuzia. Mungu afanye maagano na wewe. Mungu akuinulie watu. Naomba usimame. Simama kila mmoja. Simama vizuri tu. Bwana awe, Bwana atende. Bwana afunge sauti ya shetani. Bwana akufanyie uumbaji. Saa ya kuomba, nataka kila mmoja uombe. Wingi wa maombi ndio unaofanya unapiga hatua. Wingi wa maombi ndio ambao unafanya unapokea majibu. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri, na hapo ulipo nataka uanze kuomba toba mwenyewe moyoni mwako. Uanze tu kuomba toba moyoni mwako. Unajua kabisa wapi umekosea, wapi umeharibu. Hapo ulipo tu omba toba tu moyoni mwako tu. Omba tu toba hapo ulipo. Kila mmoja usimame. Kila mmoja tusimame vizuri kwa kumheshimu Mungu. Alafu nataka uanze kuomba toba. Saa ya maombi sio saa ya mahangaiko. Ni saa ukae sehemu moja utulie, alafu uanze kuomba toba. Hebu kila mmoja hapo ulipo anza kuomba toba mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, naiomba toba ndani yangu. Baba, naomba toba ndani yetu, toba ndani yetu, toba, toba, toba. Toba, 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 toba. Msamehe huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu mtumishi. Bwana Yesu, tusamehe kwa ujumla wetu wote tulioko hapa Arusha, mikoani, kwenye audio, watu wote. Maeneo yote ambayo tumekosea Bwana Yesu yakafanya kabisa, Bwana ukatuacha. Basi Bwana naomba ukatusamehe, maana sisi ni watu wako, sisi ni watumishi wako, sisi ni watoto wako. Bwana Yesu, naomba toba, naomba toba, naomba toba. Tumekosea kwenye uchumi, tumekosea kwenye afya, tumekosea kwenye kula, tumekula vibaya. Yesu, naomba toba, naomba toba, naomba toba. Tumekula vibaya, tumekunywa vibaya. Yesu, naomba utuoshe, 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 utuoshe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba tuoshe Bwana Yesu, maana sisi sio wema kama wewe. Yesu, tuoshe, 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 tuoshe katika jina la Yesu Kristo. Sema, ninafunga kila sauti za kuzimu zinazoongea ndani yangu, ninazifunga kwa damu ya Yesu. Sema, sauti ya shetani inayozungumza kwenye maisha yangu siku ya leo ninaifunga kwa jina la Yesu. Wewe shetani, hauna mamlaka ya kuusemesha moyo wangu na roho yangu na nafsi yangu. Nafunga kwa damu ya Yesu. Hebu funga, omba sasa, funga kila mmoja, omba ukimaanisha, ukifunga. Nafunga sauti ya shetani, nafunga sauti ya kuzimu ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wa kanisa. Nafunga, nafunga, nafunga sauti ya kuzimu inayozungumza kwa huyu mama ili apotee, inayozungumza kwa huyu baba ili apotee, inayozungumza kwa huyu mtumishi ili apotee. Sauti ya shetani ninaifunga kwa damu ya Yesu. Sauti ya madanganyifu, sauti ya uongo inayozungumza kwako ili udanganywe upoteze, ili udanganywe uingie hasara. Nafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Funga hiyo sauti, funga, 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 funga. Sauti ya giza, sauti ya giza, sauti ya kuzimu inayosema ndani yako, naifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafunga sauti hiyo kwa watoto wako, nafunga kwa damu ya Yesu. Sauti hiyo ya ibilisi nafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, kuanzia sasa, ee Bwana, ninakuomba ukaseme nami, ukaseme nami. Sema, nafanya agano na Roho Mtakatifu, nafanya agano nawe Mungu, useme nami, useme nami. Ee Bwana, fanya agano nami, nikutumikie wewe, nifanye kazi yako, nikutukuze wewe, nikuinue wewe.
Ee Bwana, sema nami, sema nami, sema nami, sema nami. Hebu omba, omba kila mmoja, Bwana aseme na wewe. Sema nami Bwana, sema nami, sema nami, sema nami Yesu, sema nami Yesu. Ee Mungu, sema nami, sema nami, endelea kusema nami Yesu, endelea kuongea nami. Rapakasando rianda rabasika, sema nami Yesu, sema nami, sema nami Yesu, sema nami Yesu. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya na kanisa lako, usikae kimya na kanisa lako. Sema nasi, sema nasi, sema nasi, sema nasi, sema nasi. Omba kila mmoja, usikae kimya. Ambia Bwana aseme na wewe kwenye kazi yako, aseme na wewe kwenye ndoa yako, aseme na wewe. Sema, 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 sema. Yesu, sema nami ili nione jinsi ambavyo inafaa nikutumikie wewe. Sema nami e Bwana, ili nione jinsi ya kufanya kazi zangu. Omba kila mmoja, Bwana aseme nawe kwenye kazi zako, kwenye biashara, aseme nawe kwenye ndoa yako. Bwana aseme nawe katika jina la Yesu. Sema nasi Yesu, sema nasi Yesu, sema nasi. Roho Mtakatifu, Bwana wa mabwana, sema nasi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Omba, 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 omba kila mmoja, usikae kimya. Bwana aseme na wewe, Bwana aseme na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana, naomba uniweke kwenye bustani ya Edeni. Ee Bwana, ninaomba familia yangu, watoto wangu, mwenza wangu, wazazi wangu, ndugu zangu, washirika wenzangu. Sema, ee Bwana, tuweke kwenye bustani ya Edeni, tuweke kwenye uwepo wako, tukutumikie wewe. Sema, ee Bwana, kazi zangu, biashara zangu, mapato yangu, ninakuomba uyaweke kwenye bustani ya Edeni. Sema, ee Bwana, ninakuomba afya yangu uiweke bustani ya Edeni, nikawe mzima, nikawe hai kwenye maisha yangu. Hebu omba sasa kila mmoja, omba sasa kila mmoja. Bwana akuhifadhi, Bwana akuhifadhi, Bwana akufunike. Ambia Bwana akufunike, maana bila Mungu wewe huwezi, bila mkono wa Mungu wewe huwezi, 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 maana wewe sio kitu mbele za Mungu. Bwana akuhifadhi, Bwana hifadhi familia yangu, Bwana hifadhi mke wangu, Bwana hifadhi watoto wangu, Bwana hifadhi kanisa hili, hifadhi watu hawa, wahifadhi Bwana Yesu kwa uwepo wako, maana hawawezi, wao hawawezi, wao ni wanadamu, hawawezi. Baba wahifadhi, Baba wahifadhi, Baba wahifadhi, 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 waokoe na ule mkono wa shetani, mkono wa ibilisi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, ee Bwana, nipe moyo wa ushindi, nipe kushinda kwenye kazi zangu, nipe kushinda kwenye uchumi wangu, nipe kushinda kwenye afya yangu, nipe kushinda kwenye utumishi wangu. Roho ya ushindi ikawe juu yangu, nikamshinde shetani, nikawashinde wachawi. Sema, ninawashinda kwa jina la Yesu wachawi wote wa nchi, wa mtaa. Sema, ninawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu washinde, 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 washinde. Ninawashinda, ninawashinda kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Enyi wachawi, ninawashinda, ninawashinda kwa upanga wa Roho Mtakatifu, ninawashinda kwa nguvu za Mungu, ninawashinda. Enyi wachawi mnaopigana nami, enyi wachawi mnaopigana na familia yangu, enyi wachawi mnaopigana na kanisa, enyi wachawi mnaopigana na watumishi wa Mungu kwenye nchi, oh, naachia roho ya ushindi ikashuka kwenye nchi, roho ya ushindi ikashuka kwenye mtaa, roho ya ushindi ikashuke kwenye familia, roho ya ushindi ikashuke ndani yako. Rapapasika yanda rabasika. Bwana akushindie, Bwana akushindie, Bwana akushindie, Bwana akushindie kwenye hayo masomo yako, Bwana akushindie, Bwana akushindie kule chuoni kwako, Bwana akushindie, Bwana akushindie, akupe ushindi ukashinde kule mahakamani, ukashinde kwa damu ya Yesu. Karabasika yanta yanto yanarabasanto yanarabasika, ukashinde, ukashinde. Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu, mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu, mimi ni mshindi na nakwenda kushinda katika jina la Yesu Kristo. Oh, Pakando ya Rabasika, watu wa Mungu katika nchi hii ya Tanzania wanashinda kwa damu ya Yesu, wanashinda katika yeye, katika wewe unawatia nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana, nipe nguvu, nipe nguvu za kutembea kwenye baraka zako. Ee Bwana, nipe nguvu ya kutembea, ya kutembea, ya kutembea kwenye mema yako. Nipe nguvu ya kutembea katika uzima, katika damu ya Yesu Kristo. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, ninaomba roho ya ushindi ikashuke sasa kule Kimara, kule Iringa, kule Buza. Roho ya ushindi ikashuke sasa kule YouTube. Roho ya ushindi ikashuke kule kwenye audio, Dar es Salaam, kule Tegeta, kule Himo. Roho ya ushindi ikashuke, ikashuke kule Kilimanjaro, ikashuke kule Makongo, ikashuke kule Mara, ikashuke, ikashuke kule Mwanza. Roho ya ushindi ikashuke, ikashuke katika jina la Yesu Kristo. Na achilia roho ya kushinda, ukamshinda Ibilisi kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ukashinde katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana, nipe muunganiko wa baraka zako, niunganishe na baraka zako, niunganishe na mafanikio, nikafanikiwe. Ee Bwana, naomba uniinue ili nikuinue wewe. Ee Bwana, naomba unitukuze nikutukuze wewe. Ee Bwana, naomba uniheshimishe ili ee Bwana wakuheshimu wewe. Ee Bwana, naomba unipende ili wakupende kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu. Bwana Yesu, pokea heshima. Bwana Yesu, pokea mamlaka, maana sisi bila wewe hatuwezi. Baba, naomba ukatembee na sisi. Tembea nasi Bwana Yesu, tembea na watumishi wako, tembea na watu wako, tembea nasi Bwana Yesu, tuone mkono wako kwenye haya maisha. Baba, ukaseme nasi kila siku. Bwana Yesu, ukaseme nasi katika uumbaji, katika maagano, katika usaidizi, katika uasi ambao tunafanya. Bwana, ukaseme ili tuepushe na hayo maasi, maana sisi hatuwezi, bali wewe Bwana unaweza kutuepusha. Tuepushe na maasi, tuepushe Yesu na dhambi. Bwana, tuepushe, maana sisi hatuwezi, bali kwa nguvu zako, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ushike zaka yako au sadaka yako vizuri, shika. Kama ni zaka, naomba uweke kwenye bahasha. Wale ambao tayari mmetoa zaka zenu katika namba yetu ile ya zaka, takwenda muda huu kuwaombea watu wote. Na wale ambao pia mmeshika shukrani zenu, ushike vizuri na mkono wako wa kushoto. Zaka unashika na mkono wa kulia, maana ni utendaji. Kushoto ni connection. Bwana anakufanyia muunganiko, anakufanyia connection za kufanikiwa, ambako huko ndio kunakaa dhabihu, malimbuko na kadhalika. Kwa hiyo shika sadaka yako na mkono wa kushoto, lakini zaka unashika na mkono wa kulia. Alafu hapo ulipo ufunge macho, kila mmoja funga macho yako kule YouTube, funga macho yako vizuri, usiniangalie, nikuombee Bwana akuinue katika uchumi, ukainuke katika afya, ukainuke. Wengine kabisa ni familia zenu. Bwana ainue watoto wenu, Bwana ainue ndoa zenu, Bwana akuinue kiafya. Bwana atakuinua leo ninapokuombea hapa. Kila mmoja funga macho yako, niombe sasa kwa kupitia sadaka uliyoshika. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya zaka aliyoshika huyu mama, huyu kijana. Baba, naomba kwa ajili ya wale wote ambao wameachilia zaka mahali hapa. Baba, naomba sasa ukawalinde, ukawatunze, ukawainue katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kwenye kazi zako na kutamkia kufanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ukashike fedha, ukashike fedha, maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, naye Bwana humpa ampendaye. Na wewe Bwana amekupenda. Bwana akuinue sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Bwana akuinue kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue katika uchumi na kutamkia uzima katika mwili wako. Familia yako Bwana ikomboe.
Watoto wako Bwana wakomboe, mwenza wako Bwana mkomboe, awakomboe katika giza, katika magonjwa, mateso. Bwana awakomboe, Bwana awakomboe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka uwe mzima kwa damu ya Yesu. Natamka pokea uhai kwa damu ya Yesu. Natamka ubarikiwe, Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Pokea kubarikiwa, pokea kuinuka, pokea kupiga hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen.